Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo tumekuandalia makala ambapo tutauangazia mchezo wa fainali ya Europa Conference League ambapo klabu ya Olympiacos ya Ugiriki itachuana na klabu ya Fiorentina kutoka Italia Jumatano ya wiki hii kule dimba la OPAP Arena kwenye jiji la Athens nchini Ugiriki. Ni uwanja wa nyumbani wa mahasimu wao klabu ya AEK Athens ulio na uwezo kuingiza mashabiki 32,500 na ulifunguliwa rasmi Septemba 2022. Na mchezo huo utachezwa majira ya saa 4 kamili Afrika Mashariki usiku, huku mwamuzi wa mchezo huo akitokea Ureno, Bwana Artur Dias. Mreno huyo amekuwa mwamuzi wa kimataifa tangu 2010 na atasimamia fainali hii ya Conference na ya kwanza kwake katika ngazi ya klabu chini ya shindano la UEFA. Vilevile Olympiacos nickname yao ni Red White, yaani nyekundu na nyeupe, huku Fiorentina nickname yao ikiwa ni Purples, yaani zambarau. Na klabu ya Olympiacos itacheza fainali hiyo ya kwanza kwao ngazi ya klabu iliyo chini ya shindano la UEFA, na inakuwa timu ya pili ya Kigiriki kutinga fainali ya UEFA baada ya Panathinaikos kufanya hivyo msimu wa 1970-71, ambapo walipoteza mchezo huo kwa magoli 2-0 dhidi ya Ajax kule dimba la Wembley kwenye kinyang'anyiro cha European Cup ambapo sasa hivi linaitwa UEFA Champions League. Hata hivyo, klabu ya Fiorentina imetinga hatua ya fainali katika msimu wao wa pili mfululizo baada ya kupoteza 2-1 dhidi ya West Ham mwaka uliopita kule jijini Prague nchini Jamhuri ya Cheki, ambapo kipigo hicho kilikuwa ni cha 4 kwa Fiorentina kwenye fainali zao 5 za Ulaya, huku mara yao ya mwisho kushinda kombe ikiwa ni 1961 ambapo lilikuwa ni taji la European Cup. Na mchezo huu utakuwa ni wa kwanza kabisa wa kiushindani kuvikutanisha vilabu hivi, na klabu ya Olympiacos imevuna clean sheet moja tu kwenye michezo yao 6 iliyopita ya Europa Conference League, wakiwa na ukuta mbovu kabisa wa kiuzuiaji kwenye safu yao ya ulinzi. Pia mshambuliaji wa Olympiacos ambaye ni raia wa Morocco Ayubu El Kaabi ndiye kinara wa ufungaji kwenye shindano hili la Conference msimu huu akiwa na magoli 10. Anaweza kuwa silaha nzuri kwao kuhakikisha wanachukua kombe hilo. Na wanazambarau hao Fiorentina hawajapoteza katika kila mchezo kwenye michezo yao 13 iliyopita ya shindano la Ulaya, wakishinda michezo 7 na kudraw michezo 6, msururu wao mrefu katika historia yao. Vilevile Fiorentina inakuwa timu ya tatu kutinga fainali ya Europa Conference League huku wakiwa bado hawajapoteza mchezo, wakishinda michezo 6 na kudraw michezo 6 baada ya Feyenoord kufanya hivyo msimu wa 2021-22 licha ya kuwa walipoteza fainali, na West Ham ambaye naye alifanya hivyo msimu uliopita kwa kuwafunga hawa Fiorentina kwenye fainali. Pia Fiorentina inakuwa timu ya tatu kutinga fainali kubwa ya Ulaya mfululizo licha ya kupitia njia ya kufuzu kwanza, ambapo ilihusisha mkondo mmoja wa kufuzu kwenye misimu yao yote miwili baada ya AC Milan kufanya hivyo misimu ya 1992-93 na msimu wa 1993-94, na Valencia pia misimu ya 1999, 2000 na 2000, 2001. Timu zote hizo mbili za mwisho zikifanya hivyo kwenye kipute cha UEFA Champions League. Pia klabu ya Olympiacos inakuwa timu ya kwanza kuchezea fainali kubwa ya Ulaya ardhi yao ya nyumbani tangu Marseille afanye hivyo 2018 kwenye kipute cha Europa League Final huko Ufaransa, licha ya kupoteza fainali hiyo dhidi ya Atletico Madrid. Na unaambiwa katika kila timu kwenye timu 4 zilizopita ambazo zilifanya hivyo, yaani kucheza fainali katika ardhi ya nyumbani, ziliishia kumaliza wa pili, yaani runners up, huku ikiwa ni Feyenoord pekee ndio timu ya mwisho kufanikiwa kushinda kombe katika ardhi ya nyumbani, ambapo ilikuwa ni 2002 kwenye fainali ya UEFA Cup ambapo walifunga Borussia Dortmund 3-2. Je, Wagiriki hawa Olympiacos wanaweza andikisha historia mpya katika taifa lao kwenye mchuano huu mkubwa wa tatu ngazi ya klabu Ulaya, au ni upepo utahamia Italia ambapo baada ya majirani zao Atalanta kuchukua kombe la UEFA Europa League wiki iliyopita na kupeleka furaha katika nchi hiyo? Je, na hawa Fiorentina wataweza kuongeza furaha zaidi nchini humo? Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, bye bye.